Wasikilizaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji na kanisa, nataka nikushukuru sana kwa niaba ya chama chetu kwa kutupatia nafasi hii tuseme. Na mimi nataka niseme kwamba tutasema kwa hekima, usiwe na wasiwasi. Wanafamilia, mama, mke wa marehemu, uongozi wa chama chetu wote, kuanzia mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani, anatambua kwamba leo tunamraza shujaa mpiganaji mwenzetu. Nimekuja hapa nikiongozana na uongozi wote. Mchungaji, ungetupa nafasi ungeona viongozi kutoka Karatu, simameni wale pale. Viongozi kutoka Moshi wakiongozwa na mwenyekiti wa mkoa, simameni hawa. Viongozi wa Arusha, mkoa wa Arusha, Manyara, makamu mwenyekiti wetu wa kanda, kutoka mpaka mkoa wa Mara wako hapa kwa ajili ya kumwomboleza Albert. Na kabla sijasema, nitoe historia fupi kwako mama mjane. Nilipokuwa nagombea ubunge mwaka 2015, nilienda kwenye familia moja kubwa sana. Sisi Wakurya wale wazee wanaoa wake wengi. Hiyo familia, yule mzee wa familia alikuwa na wake 12 na ana watoto wengi, karibia kitongoji kizima ni cha kwake. Sasa wale watoto wameoa, wamezaa, na wao wana wajukuu, vitukuu. Kaambiwa hiyo ni familia kubwa, mwende mkaombe kura pale. Kwa mimi nikaenda, akaniuliza kuna mtu mmoja anaitwa Heche anatokea Tarime, unamfahamu? Kwa sababu na wewe jina lako ni Heche. Kaambia Heche yupi? Akaeleza. Zamani babangu mimi alikuwa na magari ya Land Rover. Kaeleza kwamba kuna kipindi huyo mzee, mimi nilikuwa mke wangu anataka kujifungua, mimba ikaleta shida, tukawa tumebeba mwili wa mke wangu kumpeleka hospitalini zaidi ya kilomita 50 kwa miguu kwenye machera. Yule mzee akawa anasafirisha abiria kwenye gari lake, akashusha abiria, akambeba mke wangu, sikuwa na fedha, akamfikisha hospitalini, akajifungua kwa kufanyiwa operation. Nikamwambia huyo ni babangu. Akaita familia yote, akaagiza tukachinjiwa ng'ombe pale, na familia yote ikatuelekeza kwamba itatupigia kura. Maana yake ni nini? Heri jina jema kuliko mali nyingi. Mbegu aliyoiacha Albert, iko siku mtoto wako atasimama, watu watasema huyu ni mtoto wa Albert, mpiganaji ambaye alivuka kwenye mawimbi makali tunayopitia sasa, tumsogeze mbele kwa ajili ya baba yake. Ndio maana tumekuja kumwomboleza. Chama chetu kinapitia kwenye wakati wa mashambulizi makali sana, sote tunajua. Sio kwa sababu sisi ni wakosaji, sisi ni watu wema, ni watu tunaotaka kuona nchi hii ambayo ni tajiri, rasilimali zake zinatumika kwa ajili yetu sote. Kila mtu apate matibabu mazuri anayostahili, kila mtu alale kwenye nyumba kama anayolala mtoto wa Rais Samia, kwa sababu uwezo tunao. Hayo ndio mapambano tunayoendesha, na hayo mapambano, kwenye mapambano hayo, baba mchungaji, hatutamwonea yeyote aibu, na tutasimama na tutasonga mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tumekuja hapa ndugu zangu kusema tumepoteza mtu katikati ya mawimbi haya ambayo wengine wanayumba, wanapotea njia, yeye amesimama na sisi.
Ndio maana chama kimekuja hapa, uongozi wote wa kitaifa, na nimetumwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu nilipoenda kumtembelea gerezani, akaniambia nilete salamu zake kwa watu wa Arumeru na kwa familia hii. Zipokeeni salamu za mwenyekiti Tundu Lissu.
Amen.
Na nataka niwaambie yuko imara. Tunayopigania ni kwa ajili ya nchi yetu sote. Wakati wa mapambano ya kudai uhuru wa watu weusi kule Afrika Kusini, makaburu walifunga mikutano, walifuta chama cha ANC, hakikutakiwa kutajwa popote. Literally sasa hivi Chadema haitakiwi kutajwa popote. Lakini watu wa ANC hawakupiga magoti kwa makaburu waliokuwa wanaua watu, wanateka watu, wanapoteza watu. Na sisi tunasema hatutapiga magoti kwa mtu yoyote anayeteka watu, anayeua watu, anayepoteza watu wanaokosoa serikali yake. Kama umekubali kuwa kiongozi wa umma, lazima ukubali kukosolewa. Huyu mtu anayefunga makanisa yanapomwambia ache kuteka watu, kwa nini tumuonee aibu? Kwa nini tumuogope? Mimi Heche sitamwogopa. Na tutasonga mbele. Na nataka niwahakikishie kama ANC ilivyoshinda, tutashinda na kurudisha uongozi unaotakiwa kwenye nchi. Uongozi wa ndoto ya Mwalimu Nyerere, uongozi utakaowapa watu maji, umeme, barabara, kwa sababu tuna uwezo. Na hii sio siasa ndugu zangu. Tunapozungumza haya tunasema ukweli. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Ninawashukuru sana wote kwa kujitokeza kuja kumwaga kamanda wetu Albert. Albert, tangulia. Sisi tunakwambia wenzako, tutavaa viatu vyako, tutapambana, tutasonga mbele. Mungu atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza.